Msikilizaji wangu, leo hii ninayo picha moja ambapo anaonekana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaonekana akiwa na ndugu mmoja ambaye amevalia suti ya rangi ya samawati.
I've been holding hands with you at Jabulani.
Kwa utafiti wa Mwanakwetu umebaini kuwa picha hiyo ilipigwa nchini Tanzania na ilipatikana katika maktaba ya Mwanakwetu, lakini haifahamiki picha hiyo ilifikaje katika maktaba hiyo.
There's always just a chance at Jabulani for you to find romance.
Ukiwatazama hao ndugu wawili vizuri, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson anaonekana kucheka na huyu jamaa mwenye suti ya rangi ya samawati akicheka pia. Baada ya Mwanakwetu kufuatilia sana, ilibainika kuwa picha hiyo ilipigwa na mbunge wa Mlalo Mheshimiwa Sana Rashid Shangazi, ambapo Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo ni naibu spika alipotembelea jimbo la Mlalo mkoani Tanga mwaka 2018.
Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuuliza swali la nyongeza moja. Mheshimiwa Naibu Waziri, hili jimbo la Rungwe ni kubwa sana. Sasa hiyo ahadi uliyoitoa hapo kuhusu kituo cha Mpuguso na cha Isongole, wadau wameendelea kuchangia ndio, lakini sijasikia namna ambavyo serikali imejipanga, kwa sababu umesema milioni 100 ambazo zitatoka katika mapato ya ndani. Hayo yamekuwepo kila wakati. Asante sana.
Mwanakwetu alitamani kumfahamu aliyekuwa kando ya Spika Tulia. Alimfahamu vizuri, na alipotaka kufahamu maneno yaliyosemwa na ya kumchekesha Dr. Tulia Ackson siku hiyo, aliuliza yalikuwa yepi? Mbona tabasamu na kicheko cha spika wetu kilikuwa kikubwa? Majibu yalikuwa haya. Huyu jamaa mwenye suti rangi ya samawati alimwaga mtama huo huko Mwanakwetu. Ndugu huyo alisema kuwa sasa Mheshimiwa Dr. Tulia, itabidi nichukue kigoda ili nilingane urefu na wewe, halafu nikawalingishie kwetu huko machakani kuwa leo hii nimepiga picha na spika na ninalingana naye urefu. Likamchekesha sana Dr. Tulia Ackson, na ndio maana akacheka na mpiga picha akapiga picha muda huo.
We wish that we could say Jabulani. Jabulani. The people sing and dance. Jabulani.
Habari za kuongeza kigoda pia zilimchekesha Mwanakwetu akitazama picha hiyo vizuri ya hao ndugu wawili, wote wanacheka, wote weusi, wote hao ni Watanzania waliozaliwa baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ukitazama zaidi picha hiyo utaona kuwa Dr. Tulia na huyu jamaa wote wamefumbata mikono, na mkono wa kulia juu na mkono wa kushoto ukitangulia. Ukimtazama tena Mheshimiwa Spika wetu kapiga gauni maridadi la kitenge hili refu hilo hadi chini. Siku hizi Spika Tulia haya mambo ameyaweka kando, yapo likizo kidogo, lakini wale mapashikuna watasema katika hilo Mwanakwetu usijifanye unajua sana habari za spika. Wewe uko machakani uko kuimba Mwanza, unamuona lini spika wetu? Acha mambo yako Mwanakwetu. Hivi ni kweli kujua hilo ni kazi ngumu? Hiyo ni kazi nyepesi tu. Itabidi nimpigie simu tu mbunge wa Kiteto ndugu yangu Edward Olelekaita au mbunge wa Malinyi Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi, niwaulize, kaka, naomba mapigo ya Dr. Tulia ya mwezi huu yalikuwaje? Niandikie katika dari tangu Jumatatu mpaka Ijumaa mpaka vikao mnapomaliza. Sasa waheshimiwa hao wanaweza wakauliza, Mwanakwetu, katika hayo mapigo ya spika unataka nini? Nitawajibu nini mie Mwanakwetu? Majibu yatakuwepo tu. Mimi mwandishi wa habari bwana, nataka kumwandikia makala ya mavazi yake Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Hapo mchezo umekwisha. Katika picha hiyo ukitazama vizuri, huyu jamaa mwenye suti ya samawati kazidiwa urefu na Dr. Tulia, na ndiyo maana jamaa aliomba kigoda ili alingane na Mheshimiwa Dr. Tulia. Jamaa kando ya Dr. Tulia, usda hiyo ilimjia tu na aliweza kusema kwa mheshimiwa siku hiyo. Mwanakwetu alipotazama picha hiyo tena na tena, ilimjia picha ya Mr. Two Joseph Mbilinyi ambaye aliwahi kuwa mbunge wa Mbeya mjini, ambaye Mwanakwetu anamfahamu kwa miaka karibu tangu alipoanza muziki wake akiwa kijana mdogo. Maana aliwahi kuishi Mbagala na akifanya kazi ya ubawabu katika kampuni ile ya British Petroleum nadhani BP Kurasini pale.
Zimebaki dakika 5.
Sasa urudi kwenye mpango sasa.
Na huu ni mpango, Mheshimiwa Mwenyekiti. Huu ni mpango, Mheshimiwa Mwenyekiti. Amekuja hapa waziri wa elimu. Majukwani mnasema oh, tulikuwa na nini? Rais anaenda vizuri. Sasa hivi hakuna tena migomo wala maandamano ya nini? Ya wanafunzi. Juzi tumeona mgomo. Leo nani waziri wa elimu anakuja hapa anapiga longolongo hapa. Piga longolongo, karatasi nyingi, unamaliza miti tu kutengeneza karatasi. Unaleta jangwa, unamaliza miti. Maelezo mengi. Swala ni kwamba watoto wanahangaika mikopo. Juzi wameandamana na nyinyi mlikuwa mnasema kwamba maandamano hakuna. Mnatengaje fedha za wanafunzi 30,000 wakati projection ni wanafunzi 61,000? Wanafunzi 31,000 wote waende wapi? Waende mitaani wakatukabe? Hii haiwezekani. Kwa hiyo lazima tuwe realistic kwenye mipango yetu. Tulivyofika hapa, tulivyoanza hili bunge, mambo tukasema mpaka sisi wapinzani ni ukweli tukawa tunasema da. Bwana, sasa huyu jamaa aliyekuja tutakuwa na hoja gani? Mnaleta hoja wenyewe. Rais hayumo humu. Nyinyi ndio mnatakiwa mje na vitu ambavyo vita reflect uongozi wa awamu ya tano, sisi tukose hoja. Lakini mnaleta hoja wenyewe, tukisema mnashindwa kuhoja, mnashindwa kujibu hoja, mnatusubiri tutoke nje ya gate wakati tunaingia nyumba zetu mtupige piu piu. Hiyo that's wrong. That's very wrong. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudie tena za kata, alafu ukiuliza unauliza wahusika wanawaambia kwamba mmeanza mambo gani tena ya kushutiana?
Mheshimiwa Mbilinyi, naona ni mpango pia.
Wanakuambia usijali wewe haumo. Nani yumo? Asante sana.
Hizi ni habari za waliokuwepo Dar es Salaam wakati huo. Wewe kama ukuwepo kaa kimya tu, tuachie tuliokuwepo. Mwanakwetu alikumbuka kuwa Mr. Two alikuwa kijana mzuri sana. Kosa ambalo kina Mwanakwetu walifanya ni kutomuozesha Mr. Two. Kwa hakika angekuwa sasa shemeji yao na watu wa Mbagala tungekuwa tunagawana naye hiyo miraba sijui si miraba ya nyimbo zake. Lakini watu wa Mbagala waliweka mitego mingi ya ndoa za mkeka, lakini akina Mwanakwetu walishindwa kuongeza juhudi katika hilo. Sasa hivi Mr. Two kaoa kwingine, lakini Mr. Two angeoa Mbagala. Sasa hivi akina Mwanakwetu lazima tujilaumu, tumefanya uzembe. Angekuwa shemeji yetu sasa tunagawana mapesa yale, kama sijui nyimbo yake hii tunagawana. Lakini sasa watu wa Mbagala tumechelewa, Wazaramo na Wandengereko na Wamakonde tunalala dolo sasa. Kumbuka msikilizaji wangu, kama nilivyokuambia hapo juu, hizi ni habari za waliokuwa hapo Dar es Salaam tu wakati huo. Picha hiyo hapo juu ikambeba mzega mzega Mwanakwetu hadi mwaka 2025 jimbo la Mbeya mjini. Je, mambo yatakuwaje wakati wa uchaguzi mkuu? Mwanakwetu hakuwa na majibu, maana hao wote ni nduguze.
Mtoa Kongo, hata watoto wadogo siku hizi wana usongo, kila mtu anataka kucheza bingo. Dar es Salaam ni pilika kila time, hata Kalamashaka wanafahamu. Ukiwakuta Nairobi nenda kawape salamu.
Msikilizaji wangu, Mwanakwetu siku ya leo anasema nini? Huyu Sugu je, ataweza kuutumia ule ujanja wa mjini, ujanja wa Dar es Salaam alipoweza kupenya penya na kuibuka kinara wa muziki wake hadi Wazaramo na Wandengereko kina Mwanakwetu walipomkosakosa katika ndoa za mikeka ya dada zao? Je, utamsaidia kushinda ubunge huo? Au mambo ya Dr. Tulia yatakuwa kama hii picha inavyoonekana kuwa unapotaka kumfikia Dr. Tulia kwanza una kazi ya kutafuta kigoda cha kulingana naye. Ukishamaliza kazi hiyo ndio uanze harakati za kumvuka. Nayo ni kazi nzito. Au itakuwa kama baba huyu mwenye suti ya rangi ya samawati alivyoshindwa na akabaki na kicheko. Mwaka 2025 si mbali.
Mwaka, miezi, juma, siku, saa, dakika na sekunde zinasonga kidogo kidogo. Tungoje muda uamue. Mwanakwetu anatambua Mr. Tu ni nduguye na Dr. Tulia ni dada yake. Sisi sote ni Watanzania, lazima tujenge nchi yetu viwavyo na iwe.
Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam,
Mwanakwetu upo? 2025 si mbali. Je, ni ndoa ya mkeka au sogeza kigoda? Mwanakwetu anasema mwamuzi ni muda. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.